Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba kabisa ipo wazi, maisha ni watu. Hakuna popote ambako unaishi unaweza ukaishi peke yako, kwamba mimi mwamba naweza nikaishi peke yangu, kwamba mimi naweza, lakini unahitaji watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna makundi kama naelezea kama hadi aina ya watu kama makundi manne ambao unaweza ukahitaji katika maisha yako. Watu la kwanza au kundi la kwanza ni watu wanaokuamini wewe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaokuamini wewe. Iko wazi kabisa. Pengine naweza nikawa labda kaimu mwenyekiti, naweza nikawa ninamwamini kabisa. Nikiuliza chochote kuhusu wewe naweza nikawa namwamini. Au ambao tuko kwenye mahusiano tunaweza kusema kabisa, ukiulizwa unamtaja nani, kuna wengine wanasahau hata kumtaja mama yake, anamtaja mwamba kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ukiona kumtaja mwamba kabla ya mama yako una shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutasoma kitabu cha Samueli wa kwanza 22:1 hadi 2. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 22, Samueli wa kwanza 22:1 hadi 2. Neno la Bwana linasema hivi: Basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu, na ndugu zake na watu wote wa mbari ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Nao walikuwa pamoja naye walipata kama watu 400. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zake na Daudi waliposikia kwamba Daudi amekimbilia Adulamu kule, cha kwanza kabisa, hamna mtu anaweza kukufuata kama hajakuamini. Hakuna mtu anaweza kukuletea shida zake kama hajakuamini. Hakuna mtu anaweza kuamini akatembea na wewe kama hajakuamini. Kwa hiyo katika maisha yako lazima upate mtu anayekuamini kwanza, ili hata unapokuwa na shida. Hapa ndugu zake na Daudi alisema walikuwa wanaumwa, wengine wanakimbia na shida zao, wengine wana dhiki zao, lakini walimkimbilia kwamba yeye ni jemedari wao. Ili mtu akufanye kuwa wewe ni mwamba, akufanye kwamba wewe ni nguvu yake, kwamba ni rafiki yake unamvusha, lazima kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo pointi ya kwanza ni kwamba kundi la watu ambao wanahitaji katika maisha yako ni kwamba lazima ukutane na watu wanaokuamini. Bwana Yesu asifiwe. Wote tuseme amen. Amen. Lakini pia kusoma Matendo, utasoma kwa muda wako Matendo 18:9 hadi 10. Matendo 18:9, Matendo 18:9, 9 hadi 10. Neno la Bwana likasema, Bwana akamwambia Paulo kwa maono ya usiku, usiogope, bali nena, wala usinyamaze, kwa kuwa mimi ni pamoja nawe, wala hakuna mtu atakayekushambulia ili kukudhuru, kwa maana mimi nina watu wengi katika mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mungu alimwamini Paulo. Usifikiri tu ni rahisi Mungu kusema nina watu wengi katika mji huu, lakini akamwambia Paulo, usiogope, usiogope, wala hakuna atakaye kushambulia, kwa sababu ni pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwanza, Paulo pia Mungu alimwamini akamwambia usiogope, kwa sababu nina watu wengi katika mji huu, kwamba atainuka na kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Paulo pia aliaminiwa. Kwa hiyo pointi ya kwanza, lazima ukutane na watu wanaokuamini katika maisha yako. Haleluya. Aina nyingine la watu, watu watakao kutambulisha na kukuunganisha. Watu watakao kutambulisha na kukuunganisha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni shahidi kabisa wa maisha yako. Hata sasa hivi ukiulizwa ni nani atakaye labda kutambulisha mahala sahihi, au kuna vitu viwili kwenye kutambulisha: kutajwa kwa wakati, lakini pia kutambulisha mahala sahihi. Kuna vipengele viwili: kutajwa kwa wakati, lakini pia kutajwa mahala sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kwanza 16 mstari wa 17 hadi 18. Anasema, basi Sauli akamwambia, vema, nitafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi mkaniletee. Basi Sauli akamwambia, vema, nitafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi mkaniletee. Mstari unaofuata akasema, ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Bethlehemu aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia watu wanaoweza kukutambulisha na kukuunganisha. Wewe unahisi kwamba taaluma wanayosoma wewe au kitengo ambacho kabisa taaluma uliyobobea, siku ukiulizwa au rafiki yako ulionaye akiulizwa atakutaja kwamba wewe umebobea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ukutane na watu watakao kuunganisha na kukutambulisha. Hapa iliulizwa mtu mwenye ustadi wa kupiga kinubi, lakini aliinuka mwana mmoja hivi akasema kuna mmoja mwenye ustadi mkubwa, mwana Yese, ambaye pia akataja na sifa zake, ni mzuri, lakini pia Bwana yupo pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unatajwa kwa wakati, lakini pia unatajwa sehemu. Kwa wasomi kama sisi, najua kabisa ukimaliza lazima uhitaji kufanya kwenye keria yako. Je, wapo ambao unaoamini au wanaokuamini na wenyewe watakutaja kwa wakati au watakutaja mahala sahihi? Mungu akuinulie watu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia Matendo 9:26 hadi 27. Matendo 9:26 hadi 27. Utasoma Matendo 9:26 hadi 27. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha kuangalia cha muhimu ni kwamba watu hawawezi kukutaja katika mahala sahihi hadi watambue ulichokibeba ndani. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawawezi kukutaja mahala sahihi hadi watambue ulichokibeba ndani. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawawezi kukutaja mahala sahihi au kukutaja kwa wakati hadi watambue ulichokibeba ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huwezi kumtaja tu mtu hana sifa yoyote kwamba bwana huyu ni daktari, kwamba kuna mtu aliambiwa nitafutie kijana mmoja anaweza kafiti mahala hapa, lakini akawaza akasema fulani. Huwezi ukatajwa kama hajajua ulichokibeba ndani au uwezo wako wa ndani ni upi, au kwa ufupi taaluma yako uliyobobea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusome Yohana 1:29 hadi 30. Yohana 1:29 hadi 30.
Yohana 21 mstari
Yohana 1:29 hadi 30.
Yohana 1:29 hadi 30 nasoma. Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema katika Yohana 1:29 hadi 30, anasema, siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yu aja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu alihitaji kutambulishwa na Yohana kwa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu alihitaji kutajwa na Yohana kabla. Kwa hiyo lazima na wewe upate watu kukutambulisha na kukuunganisha. Hapa Yohana anazungumza habari za Yesu kwamba huyu ndiye aliyekuwepo kabla yangu na huyu ndiye aliyekuwepo mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sisi tutashangaa ambao wanasema kwamba kama yeye Yesu alihitaji Yohana kumtambulisha na kumuunganisha na wana wa Israeli, kuwaelekeza. Ukiendelea na Utaangalia vizuri kwa muda wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unahitaji, tumesema kundi la kwanza watu wanaokuamini, lakini kundi la pili watu watakaokuunganisha na kukutambulisha. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wanaotakiwa kukutaja wewe, kama huna macho ya rohoni lazima utawadharau, kwa sababu sio kila atakayekutaja na kukutambulisha wewe anatakiwa awe na mamlaka makubwa au na cheo kikubwa. Tembea nawe kila siku, itakusaidia. Sio kila anayotakiwa kukutaja wewe anatakiwa kuwa na mamlaka makubwa, wengine ni wadogo sana. Yesu ni mwamba, Yesu ni mtenda maajabu, lakini Yohana alisimama na kumsemea. Yohana alisimama na kumtambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo na wewe unahitaji watu wa kukutambulisha na kukuunganisha, ila sharti uwe mwombaji, uwe na macho ya rohoni, uweze usio kukosa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tumeelewa hiyo point? Tupigiane mikono tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini kundi la tatu nitaenda haraka pia. Watu watakao kutoa mahala ulipopazoea. Watu watakao kutoa mahali ulipopazoea. Sifa ya watu hao wengi tunakuwa hatuwapendi. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa hatuwapendi kabisa. Mtu anakuja kabisa, ushaajiriwa, unakula, yaani ndio umeshanunua na gari lako, unakuja unaambiwa this is not your right place. You have to find your own place. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hii changamoto? Kwa hiyo tuna automatically utakuwa umpende huyu mtu kwa sababu anakuwa amekuja kukutoa kwenye comfort zone tunaita kwa wale Waingereza. Sehemu unapoona kwamba umerelax kabisa, hakuna shida hapa, hamna mateso aina yoyote, umeanza kula bata. Sasa kuna mwamba anainuka na kuambia hii sehemu sio yako, hiyo sehemu sio yako. Pointi ya kwanza ya kunoti ni kwamba sio kila anayekuja kukuchallenge au kukuambia bado hujafika ni shetani, bali wengine wamebeba kusudi la kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamebeba kusudi la kimungu. Karejelee kitabu cha Yona 1:15 hadi 17. Bwana Yesu asifiwe. Wale Yona wakati wanasafiri, wakati anajiandaa kukimbia kuhubiri Injili, mwamba lilala chini. Ailala kule kabisa. Sasa watu wanakuja wanafikiri kwamba waliomchukua wakamtupa kwenye samaki akamezwa kule walikuwa wamekosea. Kumbe ile ilikuwa ni njia rahisi kwamba lazima atupwe kule ili atii sauti ya Mungu, lakini pia wale waweze kumtolea kudhihirisha matendo ya Mungu na kumtolea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu watakao kutoa mahala ulipo pazoea, comfort zone. Unapaona hakuna shida kabisa hapa, nimerelax, nimefika kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Pengine uendelee kwa sababu ulipofika unaona kabisa umerelax. Just assume kwamba wewe umeongoza kuanzia umefika chuo na unapata GPA nzuri, hujapata misukosuko ya coursework, unafikiri utakumbuka kusoma. Kwa hiyo lazima wakutikise, lazima wakukumbushe, lazima wakuambie kwamba huu muda lazima upambane, bado hujafikia sehemu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya watu kwamba tunakuwa hatuwapendi. Tunaona kabisa huyu amenipotezea malengo. Lengo la Yona kupoteza kwamba alikuwa anakimbia Injili, lakini baada ya mambo kuleta shida wakachukua, akaambiwa lazima mtupe. Ingekuwa tunaenda kwamba hutaki kuambizana ukweli, tungesema basi tumstiri, kwa sababu walijiuliza mara mbili mbili, je, hii sauti inayotuambia tumtupe ipo sahihi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa uwe muombaji. Ukiona kwamba mtu anakuja na kuambia hii hatua bado, ni kwamba wengine wamebeba kusudi la kimungu. Ila kama sio muombaji, kama umemweka Mungu pembeni, unatembea tu hujawahi kuomba, unaweza ukafikiri kila mtu anayekuja kwako ameletwa kwa ajili ya kukupiga vita, lakini vita hivyo vingine vimebeba kusudi la kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Mithali 16:4 utasoma. Mithali 16:4 utasoma. Aliyepata nisomee Mithali 16:4. Mithali 16:4.
Neno la Mungu linasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam, pabaya kwa siku ya ubaya.
Bwana Yesu asifiwe. Naam, neno la Bwana nasema, naam, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, na pabaya kwa mahala pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila kitu kinafanyika kwa kusudi. Kwa hiyo nimeshakwambia kwamba watu wanaokuja kukwambia this is not your right place, kwamba umesharidhika, unaona kabisa hapa nilikuwa nimesharidhika kabisa kwamba nina kila kitu na magari, lakini kuna jamaa mmoja hivi au kuna binti mmoja akakatiza akaniambia bado hujafika. Wengine wanataka uendelee zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kabisa umepata 10, labda mtu anasema amepata 16 ya 20, hapa anaona kabisa huyo amefaulu, lakini kumbe kuna mtu mwingine anakuambia hapo umefeli ili ufikie 20 ya 20. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wengine wanaokuja kukuchallenge, wengine wamebeba kusudi la Mungu. Sharti ujitahidi kuomba, uombe sana ili uweze kuwa na macho rohoni kutambua ni wapi wamekuja kwa ajili ya kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kundi la mwisho ambalo tunaangalia mahala hapa ni watu watakao kusaidia, supporters. Watu watakao kusaidia. Watu watakao kusaidia. Kuna makundi ya watu wawili hapa. Kundi la kwanza ni kwamba kuna watu watakaosimama na wewe tangu siku mtakapofahamiana hadi malengo yako yatimie. Watu wa kwanza, watu watakaosimama na wewe tangu siku mtakapofahamiana hadi siku malengo yako yatakapotimia. Lakini kundi la pili, watu watakaosimama na wewe kwenye majira fulani au majira maalum, au baada ya hapo wanaondoka, kwa maana watakuwa tayari wametimiza kilichokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu katika maisha yako wanatakiwa wakusaidie, lakini wanakusaidia kwa vitu viwili. Kuna watu lazima wanapofahamiana naye, labda nimefahamiana na Safira, anasimama na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho kusudi langu litakapotimia. Lakini kuna mtu analetwa na Mungu kwa ajili ya majira maalum, kusudi lake likiisha au akishanipa msaada aliyopangiwa na Mungu, anapisha, ananiacha naendelea na safari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu tunakosea wapi? Ukishaona kwamba mtu amekuwa msaada kwako sana, ukishaona kwamba huyu mtu ameletwa na Mungu kwangu, inakuja ugumu kwamba hutaki kumwachia aendelee. Pale sasa atabadilika kuwa laana. Kwa hiyo ni vyema ujitahidi kuwatambua wanaokuja kwa kukusaidia. Kama amekuja kwa majira, hakikisha akimaliza muda wako. Kama wewe Mkristo au kama mtu anayemwamini Mungu, hakikisha unamwachia aendelee na wewe uendelee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kamalizia. Tutaangalia kifupi njia ambazo Mungu anazitumia kuwatuma watu kwako kwa ajili ya kukusaidia. Njia ambazo Mungu anatumia kuwatuma watu kwako kwa ajili ya kukusaidia. Njia ya kwanza ni njia ya kiroho au njia ya kukuombea, kama wanavyofanya wachungaji, baba yangu Chimledi na mchungaji hapa Mshana. Watumishi wanatumwa kwako kwa ajili ya kukuombea, kukujali kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo Mungu anawatuma watu kuja kwako. Ulipokuwa unakuja chuo kikuu cha Dodoma hukudhani kabisa kama unaweza ukaja ukakutana na baba mchungaji Chimledi hapa, wala hukujua kabisa kama unaweza ukakutana na mwenyekiti wetu wa maombi Baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anawatuma watu kwa ajili ya kukusaidia, kuombea. Kuna sehemu kabisa unaona hapo unakwama. Kuna mtu anajua kabisa kila siku nafaulu,
Ondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twendeni mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala ulini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya mtoto. 18 mwisho. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya twendeni mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika aliyotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomuona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Mungu anakuinulia watu kwa ajili ya kukuombea kiroho. Wachungaji hapa waliambiwa, wakaja wakamwombea mtoto, wakaja kumwombea Mariamu, wakatoa habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima watu wainuke kwa ajili ya kukuombea wewe, na wewe lazima uinuke kwa ajili ya kumwombea ndugu yako. Kwa hiyo uko na rafiki yako leo, labda anauma, labda ana changamoto, kumbuka na wewe Mungu anaweza kukuinua kwa ajili ya kumsimama naye kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumalizie Kumbukumbu la Torati 34:7 hadi 9, tutasoma kwa muda wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanaeleza hapo, wanaeleza baada ya habari ya Musa, baada ya kufariki wana wa Israeli walitumia muda wao kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 34:7 hadi 9. Hapo wanaelezea habari ya baada ya kufariki Musa, watu walitumia muda au wana wa Israeli walitumia muda wao kwa ajili ya kuomboleza. Njia ya pili, njia ya kukupa vitu au material support. Kipengele cha kukuinulia Mungu watu wa kukusaidia ni njia ya kukupa vitu au material support kwa Kiingereza. Hapa utaangalia zaidi Luka 8:2 hadi 3. Luka 8:2 hadi 3. Nafikiri hapa nitamalizia kusoma, muda wangu umekimbia sana. Luka 8:2 hadi 3. Neno la Bwana linasema, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na wagonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena, alitokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wawili wa Herode, na Susana, na wengine wengi walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nadili na zaidi mstari wa 3. Wanasema, na Yohana mkwewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana na wengine wengi walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa kitu cha msingi sana ambacho nakukumbusha leo ni kwamba unapopata, labda unataka kupata huduma, labda unataka uendelee, kuna namna unaweza kawa unakutana na watu ambao hawakubali huduma yako au hawakubali ulicho nacho ndani, lakini still Mungu ndio anayewainua kwa ajili ya kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila utakayekutana naye akusaidie ni aliyeokoka au aliye katika ufalme wa Mungu au aliye Kristo. Wengine wanakuwa kabisa hawaendani na huduma yako totally, lakini still Mungu anawainua kukuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kabisa walikuwa wakimhudumia kwa mali zao, kwamba pale kuna vitu walikuwa wanavitoa, kama ni fedha, kama ni nguo, kama ni viatu au ni nini, lakini ni mali zao Mungu alimuinua kwa ajili ya kuwahudumia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati huo tunamalizia Wagalatia 2:9 hadi 10. Praise. Naombeni msogee mbele kidogo. Praise, praise. Wimbo Nafsi Yangu. Praise, dakika 2.